Maandalizi ya uchaguzi katika maeneo bunge manne ya Kacheliba, Pokot Kusini, Kitui Rural na Rongai yamekamilika huku wapiga kura kutoka maeneo hayo manne wakitarajiwa kuwachagua wabunge watakaowakilisha katika muda wa miaka 5.
Na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC wanasema kuwa vifaa vya kupigia kura kwamba tayari vishasambazwa, mtazamaji. Hivyo basi kinachosalia ni wananchi kujitokeza kama Marian Nyambura anavyotuarifu.
Chini ya saa 24 kabla ya uchaguzi wa wabunge wanne maeneo ya Kacheliba, Pokot South katika kaunti ya West Pokot, Rongai kaunti ya Nakuru na Kitui Rural kaunti ya Kitui kufanyika, IEBC imejiandaa vilivyo kuhakikisha zoezi ya upigaji kura limeendelea bila hitilafu. Katika eneo bunge la Rongai, vifaa vya kupigia kura vilisambazwa hadi vituo 197 zilizoko kwenye wadi tano. IEBC ikibadilisha kituo cha kujumuisha kura kutoka shule ya upili ya Kirobon hadi chuo cha mafunzo cha elimu Nakuru ili kuhakikisha masomo kwenye shule ya upili hayatatatizika.
We'll open the polling station at 6 a.m. and close at 5 p.m. But the time of the closure will depend on when the polling station will be opened.
Eneo bunge la Rongai lina wapigaji kura wengi zaidi kati ya maeneo bunge manne yanayoshiriki uchaguzi hapo kesho. Rongai ina wapiga kura 84,625. Wawaniaji watatu Raymond Moi wa chama cha KANU, Paul Chebor wa UDA na Luka Kigen wa chama cha Mashinani wakijitosa kwenye uchaguzi huu. Katika eneo bunge la Pokot South, maafisa wa IEBC kwenye kituo cha kujumuisha kura cha Chepararia wamejiandaa vilivyo na kusambaza vifaa vya kupigia kura hadi maeneo ya kupigia kura.
Tuna uhakika kwamba watu watatokea. Wanasiasa, the candidates wamehamasisha raia watokee.
Wapiga kura 58,406 wakiwa kwenye sajili ya wapiga kura kutoka eneo bunge la Pokot Kusini. David Pkosing wa chama cha Kenya Union Party, Simon Kalekem wa chama cha UDA na James Teko mgombea huru wakimenyana kwenye kinyang'anyiro cha ubunge.
Yake ni 094.
Eneo bunge la Kacheliba pia katika kaunti ya Pokot Magharibi, maafisa wa usalama walihakikisha kuwa vifaa vya kupigia kura vimewasili kwenye vituo 224.
Usalama iko sawa. The 208 polling stations kuna officers, 2, we have patrol teams. The turning center is well catered for and everything is okay.
Kacheliba ina wapigaji kura 51,146. Mbunge wa sasa Mark Lomunokol wa chama cha UDA atamenyana na Titus Lotee wa chama cha Kenya Union Party na John Lodinyo wa chama cha KANU. Katika chuo kikuu cha Seku, eneo bunge la Kitui Rural, ndipo maafisa wa IEBC walipata kukagua karatasi za kupigia kura kuhakikisha kuwa picha na majina ya wawaniaji zinaambatana.
Previously, there was a problem with the ballot papers, but that has been solved. We had the candidates come to confirm that the ballot papers were okay and everything was okay. So we are proceeding with the elections as planned.
Mbunge wa sasa wa Kitui Rural David Mwalika wa chama cha Wiper akitafuta kuhudumu kwa hatamu nyingine kama mbunge. Hata hivyo, Charles Nyamai wa chama cha UDA akimezea mate kiti hicho. Wapigaji kura 55,000 wamejisajili eneo hilo. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.